Wale wanaokwenda kwenye halmashauri ya manispaa ya Geita. Tarafa ya Kasamwa tulikuwa na wagombea 7. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Mary Mwizarubi Mwitondi amepata kura 24. Ndugu Salome Esau Kerario amepata kura 40. Ndugu Pendo Nengo Noninghale amepata kura 62. Ndugu Amina Shabani Selemani amepata kura 102. Ndugu Ana Aaron Kasala amepata kura 223. Ndugu Jessica Herbert Kalalio amepata kura 581. Ndugu Diana James Maduka amepata kura 623. Ndugu mwenyekiti, kwa mamlaka tuliyokasimiwa kwayo kama wasimamizi wa uchaguzi huu na kwa kuzingatia miongozo iliyotolewa kwamba tarafa ya Kasamwa wanapaswa kuwa tupate wawakilishi wawili, tunayo heshima ya kuwatangaza wafuatao kama wawakilishi wanaokwenda kuwakilisha kwenye nafasi ya udiwani wa viti maalum ndani ya halmashauri ya manispaa ya Geita katika uchaguzi mkuu ujao. Mshindi wa pili ni Jessica Herbert Kalalio mwenye kura 581. Mshindi wa kwanza ni ndugu Diana James Maduka mwenye kura 623. Tarafa ya Geita. Tarafa ya Geita ilikuwa na wagombea 8. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Chiku Athmani Tigason amepata kura 103. Ndugu Dafina Januari Mandegele amepata kura 107. Ndugu Mary Kwangu Muntu amepata kura 158. Mama yangu huyo na rafiki yangu kweli kweli. Ndugu Edina Joseph Kabyemela, mama yangu na rafiki yangu mwingine, amepata kura 174. Ndugu Mayombo Paul Lulengane amepata kura 337. Ndugu Aisha Juma Nkwale amepata kura 448. Ndugu Zaitun Swedi Fundikila amepata kura 577. Ndugu Farida Ahmada Mfuruki amepata kura 606. Ndugu mwenyekiti, mimi na wasimamizi wenzangu kwa mamlaka tuliyokasimiwa kwayo na kikao kilichotuteua kusimamia jukumu hili, na kwa kuzingatia mwongozo uliotolewa kwa kwamba katika tarafa ya Geita wanatakiwa kwenda wawakilishi watatu, Tunayo heshima kuwatangaza wafuatao kama washindi kutoka tarafa hii. Mshindi namba 3 ni ndugu Aisha Juma Nkwale mwenye kura 446. Mshindi wa pili ni ndugu Zaitun Swedi Fundikila aliyepata kura 577. Na mshindi wa kwanza ni ndugu Farida Ahmada Mfuruki mwenye kura 606. Tarafa ya Busanda ilikuwa na wagombea 10. Kwa mamlaka tuliyokasimiwa kwayo na kikao kilichotuteua kusimamia uchaguzi huu, tunayo heshima kuzingatia mwongozo uliotolewa ya kwamba ndani ya tarafa hii ya Busanda wanatakiwa wapatikane wagombea wanne ambao wanakwenda kugombea nafasi ya udiwani wa viti maalum, nao ni hawa wafuatao. Namba 4, mshindi namba 4 ni Esther Alfred Lugwila mwenye kura 881. Naomba asimame pale. Mshindi namba 3 ni ndugu Getruda Manyema Deshi mwenye kura 1049. Mshindi namba 2 ni ndugu Everina Mugabuso Clemens aliyepata kura 1150. Na mshindi namba 1 ni ndugu Winfrida Malunde Daudi aliyepata kura 1300. Tarafa ya Butundwe ilikuwa na wagombea 6. Nayo heshima kuwatangaza wafuatao kwenda kuwakilisha ndani ya tarafa ya Butundwe. Tarafa ya Butundwe inapaswa kuwakilishwa na waheshimiwa madiwani wa viti maalum wapatao 4 kati ya hawa waliogombea. Mshindi namba 4 ni ndugu Stefania Benjamin Mvyalie aliyepata kura 1463. Muombe asogee pale. Mshindi namba 3 ni ndugu Mariam Samson Walwa aliyepata kura 1610. Mshindi namba 2 ni ndugu Antonia Charles Lubadila aliyepata kura 1802. Na mshindi wa kwanza ni ndugu Maimuna Kaitila Pulilo aliyepata kura 1838. Tarafa ya Bugando ilikuwa na wagombea wapatao 13. Ndugu mwenyekiti, tarafa hii yenye wagombea 13 wanatakiwa kwenda kwenye nafasi ya kuwakilisha madiwani wa viti maalum ndani ya serikali wagombea wapatao 7. Kwa mamlaka tuliyokasimiwa kwayo na kikao kilichotuteua kusimamia mkutano huu mkuu maalum wa UWT kwenye agenda moja ya uchaguzi, tunayo heshima kuwatangaza wafuatao kama washindi wa kwenda kwenye kugombea nafasi ya udiwani wa viti maalum, nafasi ya uwakilishi ndani ya serikali. Mshindi namba 7 ni ndugu Sabina Matias Lupuga mwenye kura 1169. Mshindi namba 6 ni ndugu Mageni Perpetua Lamek aliyepata kura 1172.
Mshindi namba 5 ni ndugu Teresa Musa Kiganga aliyepata kura 1181. Mshindi namba 4 ni ndugu Veronica Buhula Migelegele aliyepata kura 1181. No, 85. 1185. Mshindi namba 3 ni ndugu Roda Stanley William aliyepata kura 1211. Mshindi namba 2 ni ndugu Dorotea Ernest Shingi aliyepata kura 1391. Na mshindi wa kwanza ni ndugu Kulwa Limbu Giliku aliyepata kura 1626.